Mchezaji anaweza akaja na kuondoka. Ndio maana ukiangalia mfano sakata hili la Clatous Chota Chama, si mtu wa kwanza kuwepo kwenye shutuma tofauti tofauti za mashabiki wakimuhusisha na kuingizwa kwenye siasa hizo za viongozi na nini. Ndio maana nikatolea mfano nikasema kabla ya Chama hajaenda ndani ya klabu ya Simba, nafikiri sijawahi ona mchezaji ambaye aliwasumbua Simba kama Emmanuel Arnold Okwi kutokea Uganda. Okwi kwenye matukio zaidi ya 4 hadi 5 alikuwa kuna muda anaondoka, ukuta Okwi amesajiliwa Norway, amesajiliwa Sweden, Uarabuni huko Oman, anarejea ndani ya Simba. Then Okwi anaondoka. Crescentius Magoli anaweza kawa ni shuhuda sana wa haya ambayo nayazungumza hivi sasa, lakini zama za Okwi ziko wapi? Hazipo tena. Simba inaendelea kuweko pale ambako ilikuwepo, kwa maana kwamba Okwi of course alifanikisha Simba back to back mara mbili kwenye CAF Champions League kwenda robo finali, lakini Simba pia alifanikisha mara nyingine mbili ambazo Okwi ya kuwepo ndani ya timu. The same to Clatous Chama. Nafikiri kinachokuwa ni kigumu zaidi ni katika kufanya maamuzi, kwa maana ya tukimwacha huyu itakuwaje? Hapo ndipo eneo ambalo huwa kunakuwa kuna ugumu, lakini once timu ikiamua moja kwa moja kwamba this is team, huyu ni mchezaji, kabla timu ilikuwa inafanya vyema, amekuja, upo wakati wake, yako mazuri ambayo ameyafanya, lakini anapaswa kuondoka ili kupisha room ya watu wengine. Nitakupa mfano. Msimu uliopita hakuna kipindi ambacho mashabiki wengi wa Yanga walitetereka kama msimu uliopita. Umetoka kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani, kombe la shirikisho kwa mradhi, fainali dhidi ya USM Alger, kwenye mechi ambayo ama kwenye mashindano ambayo ulitoa mfungaji bora kwa maana Fiston Mayele akiwa na takriban mabao 6 chini ya kina Djibril Sow hawa. Then ameondoka kwenye kipindi ambacho hakuna shabiki alikuwa anatamani Fiston kuweza kuondoka ndani ya Yanga. Aliondoka, aliuzwa. Nini ambacho wamekifanya Yanga msimu huu? Wametafuta solution kutoka kutumia washambuliaji kuweza kufunga magoli, wamekuja na mbadala wa kutumia viungo washambuliaji kuweza kufunga magoli. Ziko tetesi kuhusiana na Stephane Aziz Ki, inawezekana akasalia ama akaondoka ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Anaondoka, lakini inawezekana usisikie kelele kubwa, ni kwa sababu mashabiki pia wana hiyo imani kwamba kama msimu uliopita aliondoka Mayele, aliondoka Yannick Juma Shabani, sijui kocha, na bado timu iliweza kufanya hiki ambacho imekifanya. Kwa kuna ile confidence wanasema it's okay, labda yawezekana kinachofanyika zaidi na viongozi ni bora, ni ile trust. Ukihamishia huo mfano ndani ya klabu ya Simba kwa sasa wapo kwenye kizungumkuti cha kufanya maamuzi, kwa sababu pia kwa bahati mbaya misimu hii mitatu hawajafanya vizuri. Kwa hiyo kinachoonekana ni what if Chama akaondoka alafu pengo lake likaonekana kwa kiasi kikubwa. Hiyo ndo kitu kikubwa ambacho nafikiri kinatembea zaidi kwenye fikra za viongozi wengi ndani ya klabu ya Simba. Kwangu mimi ukiniambia mchezaji ni mkubwa kuliko klabu, hapana, mchezaji hawezi kuwa mkubwa kuliko klabu, lakini ataonekana kuwa ni mkubwa kuliko klabu kama klabu haina mipango sahihi ya maisha baada ya mchezaji huyo kuweza kuondoka. Ni namna gani tu ambavyo mnatengeneza sera nzuri ya usajili kuelekea kwenye dirisha linalokuja? Mimi nafikiri wachezaji wako wengi, yamkini tu ni